Ofisi ya Mkuu wa Jeshi la Polisi imetoa taarifa kwa umma. Tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosomeka RPC anadaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Kauli inayodaiwa kutolewa na kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma. Haya yametokana na mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti la Mwananchi, ambapo miongoni mwa maswali aliyomuuliza kamanda ni je, upelelezi wa kesi umekamilika? Na swali lingine alimuuliza, inadaiwa alikuwa anajiuza. Majibu ya kamanda alivyomjibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo asingestahili kutendewa hivyo. Jeshi la Polisi lingependa kutoa taarifa ya kauli hiyo kama inavyoonekana kwenye hicho kichwa cha habari sio msimamo wa Jeshi la Polisi. Kauli sahihi ni kama zinavyotolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi kwa umma Agasti 4, 6 na 9, 2024. Vilevile tungependa kujulisha kuwa watuhumiwa watafikishwa mahakamani leo Agasti 19, 2024. Jeshi la Polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo inayosambaa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wake. Aidha, wakati uchunguzi huo wa kupata usahihi wa kauli hizo, mkuu wa Jeshi la Polisi amefanya mabadiliko madogo kwa kuwahamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi CACP Teopista Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake imechukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi CACP George Katabazi. Jina langu ni Amina Rashidi, endelea kuifuatilia Global TV kwa update mbalimbali.